Toa sadaka za wanyama utajirike, uwe milionea. Unajua mpendwa mtazamaji, sadaka zina viwango. Zina viwango mpendwa mtazamaji. Unapofikia hatua ya kuwa tajiri, hatua ya kumiliki mali, jitahidi sana kama unataka kuzishikilia mali na Mungu asikunyang'anye. Wakumbuke watu wafuatao: yatima walioko katika vituo vya kulelea watoto yatima, walioko jela, wajane, wanawake wanaolia na kuomboleza muda wote. Ukimwona mwanamke mjane, ukimwona mtoto yatima, kamwe kamwe kumbuka mboni ya jicho la Mungu iko pale. Msaidie, msaidie nguo, msaidie chakula, na mara nyingi wale watakuombea. Hata kama asipokuombea akakubariki, Mungu atakujibu, kwa sababu ukisoma katika Biblia kwa Kristo, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa yatima na wajane. Mungu ni Mungu wa yatima na wajane. Niliwahi kufundisha katika YouTube, niliwahi kumsaidia binti fulani ambaye alikuwa na maisha magumu sana kiasi kwamba alikuwa anatembea yuko sekondari, lakini anatembea mpaka nguo za ndani zinaonekana. Na nilikuwa nafanya kazi ya ovyo sana. Nilikuwa nalipwa mshahara wa 40,000 tu. Nikachukua 20,000 nikamnunulia nguo, nikamnunulia uniform, nikamnunulia nguo za ndani, nikamnunulia na madaftari, kalamu. Baadaye tukaja tukapotezana kama miaka 20 na yule binti. Kipindi hicho mimi nilikuwa msichana mdogo sana. Na nilikuwa nafanya kazi za ndani za house girl. Nilipitia maisha magumu sana wazazi wangu walivyofariki. Basi baada ya miaka 20 yule binti kumbe alisoma akaja kuwa daktari wa hospitali moja kubwa sana hapa Mwanza, na ana famasi mbili kubwa sana hapa Mwanza. Tukapotezana kwa miaka 20. Kumbe ule wema niliyomnunulia uniform aliendelea kukumbuka nikiwa house girl, mfanyakazi wa ndani. Aliendelea kunikumbuka. Yule binti alikuwa ni yatima. Basi siku moja natembea barabarani, nilikuwa nimefilisika, nimepigika, sina kila kitu. Nimetoka kwenye magonjwa. Yule binti akaniona, akaniambia wewe sio Lois? Nikamwambia ndo mimi. Akaniambia mama njoo. Akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia sikukumbuki kabisa. Akaniambia wakati nasoma sekondari uliwahi kununulia uniform, ukanunulia madaftari ya shule, ukanunulia nguo za ndani, ukanunulia viatu. Sitokaa nikasahau wema, na nilishauandika mpaka ukutani kwangu kwamba fulani alinisaidia. Basi baada ya wiki moja kama tukawa tumebadilishana namba, baada ya wiki moja mimi na mimi nikiwa na maisha ya shida sana, nikamfuata, alinielekeza ofisini kwake. Nikamwambia nina maisha ya shida na mimi, ukikumbuka wema ndio kutendea, nisaidie. Yule dada aliniandikia document, akaweka dhamana duka lake pharmacy ya zaidi ya milioni 50. Pharmacy kubwa iko mjini Mwanza katikati. Akanidhamini katika benki kubwa. Nikachukua milioni 20 kwa miaka 3 mfululizo, kwa wema tu niliyomsaidia yule binti yatima. Kwa hiyo unaposaidia yatima umepanda mbegu. Msaidie mavazi ukimwona yuko uchi, msaidie kama yuko jela, msaidie hata kumwekea wakili, simamia kesi yake. Ipo siku ule wema uliopanda, chochote unachokipanda hapa duniani huwa kinaota. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na mali ukafilisika, chunguza. Mungu ana viwango. Kuna viwango vya mbuzi, toa sadaka kwa yatima. Una birthday ya mtoto wako au ya kwako mwenyewe, usiende kufanya birthday na watu wa matajiri. Chukua mbuzi, chukua mchele, nenda kale na watoto yatima. Na ita wajane hata nyumbani kwako pale, ita wajane, ita wazee, ita watoto. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi ukiita watoto maskini. Utajiri wake ni mkubwa sana. Kuna hapa Mwanza kuna tajiri mmoja na mabasi mengi sana. Kila tarehe 1 ya kila mwaka huwa anaita maskini Mwanza nzima. Anachinja ng'ombe zaidi ya 20. Kila maskini atapewa kilo 1 ya nyama au 2 na mchele. Kilo moja kuanzia asubuhi kila tarehe 1 ya kila mwaka. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu baba ni tajiri, mabasi yake hajawahi kupata ajali, ni milionea, ana utajiri. Kwa hiyo Mungu anaangalia, ukishafikia viwango vya utajiri, unamiliki magari, unapanda ndege, basi jifunze kutoa sadaka za wanyama. Usitoe sadaka za binadamu, hiyo ni laana. Usitoe sadaka za binadamu, toa sadaka za wanyama. Naitwa Tabibu Lois. Kwa mfano, niliwahi kujifunza mazoezi ya yoga kipindi fulani.
Wahindi hasa matajiri wanatoa sadaka kila mwezi. Kuna muhindi mmoja ambaye alikuwa ananifundisha, kila mwezi anachukua mbuzi, anachinja ile damu, ananyunyizia pale kwenye yadi yake. Huwa anauza magari, anaagiza Japan, ni milionea kwa kweli, tajiri. Halafu ile nyama yote anawapa maskini siku ya Ijumaa. Kila maskini anapewa kilo 1 ya nyama ya mbuzi. Na pale kwenye yadi yake ameweka bomba la maji. Kwa hiyo kuna watoto wanaotokea shule za mjini pale, wote wakitoka ile saa 9 kutoka shule wanapita pale kwenye yadi yake kunywa maji. Watoto, maelfu ya watoto. Huyu baba hawezi kufilisika kwa sababu katika wale watoto kuna yatima, kuna maskini, kuna wengine wanateseka hata uwezo wa kunywa maji ya kunywa, kununua maji ya shilingi 50 hana ya bombani. Sasa mtu kama huyo anaanzaje kufilisika? Kwa hiyo ukishafikia wakati mwingine unaweza kufanya remedy hazifanyi kazi, umefikia viwango vya juu, viwango vya kupanda ndege, viwango vya kwenda China, jifunze kutoa sadaka za wanyama. Chinja ng'ombe mara moja kwa mwaka, peleka jela kwa maskini, peleka jela za watoto, peleka kwenye vituo vya watoto yatima, nenda ule nao na uwape mwenyewe kwa mkono wako, na wakubariki, wakawekee kichwani, wakubariki. Basi naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma dawa kokote duniani. Ukiwa ndani ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na kwa watu wa TikTok, namba yangu kwenye profile. Ukiwa na swali lolote nipigie simu direct ama WhatsApp, lakini usinitumie voice. Yaani voice inamaanisha message za sauti, hizo sijibu kwa sababu wakati mwingine nikiwa nazisikiliza simu zinaingia watu. Lakini pia kama unataka comment au kuandika chochote, njoo account yangu ya YouTube, comment kule. Huwa nafuatilia comment za YouTube. TikTok huwa sifuatilii kabisa kwa sababu kule ni nyingi sana. Wakati mwingine nakuwa busy sana nakosa muda wa kufuatilia message. Ila kama una shida kweli serious, njoo direct WhatsApp. Na sipendi message nyingi pia. Watu wa Burundi mna changamoto, unakuta unaandika message 10 kwa swali moja. Andika message moja tu, andika tatizo lako, nitaijibu. Asante kwa kunitazama. Naitwa Tabibu Lois. Kwa wewe ambaye uko TikTok, angalia namba yangu ya WhatsApp iko profile. YouTube pia iko kwenye profile, lakini pia wanawekea kila video. Kwa changamoto ya tatizo lolote, tafadhali wasiliana na mimi, namba ziko hapo. Asante sana. Bye.